Na kwenye ligi ya Tanzania mchezaji ninampenda ni Mohamed Hussein, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajitoa kwa timu yake ya Simba Sports Club na pia kwa timu ya taifa ya Tanzania, na anaonyesha ile hali ya kwamba ya kupambana, na ananipa mimi kama moyo, ni kama role model wangu ambaye kila ninapomwangalia najihisi kujifunza kitu kutoka kwake, kwa sababu ni mtu ambaye anacheza mpira vizuri na ukimwangalia hata wewe mwenyewe binafsi unaweza kujifunza kitu kutoka kwake, kuonekana kwa kupambana kwake na kujitoa kwa timu yake ya klabu na timu ya taifa.
Ukikutana naye sasa utamwambia nini Mohamed Hussein?
Nikutana naye kwa Mohamed Hussein nitakachomwambia kwamba, na kiufupi, kwanza kitu cha kwanza nitamwambia nampenda, alafu kitu kingine nitamwambia kwamba huenda kipaji changu mimi kipo kwake yeye, kwa sababu mimi vitu vingi najifunza kutoka kwake yeye, na napenda nije kuchezea timu kubwa kama anavyocheza yeye. Ndio ndoto yangu ambayo ipo katika moyo wangu na akili zangu.
Nimekupa nafasi ya kuzungumza na makocha wa ligi kuu hususan kwenye soka la vijana, unawaambia nini?
Kwa makocha wa ligi kuu na soka la vijana ni kwamba mpira wa sasa hivi ni kuangalia, ni kuanzisha mashindano kama haya ya 14 Gate Tournament, kwamba yanakuza vipaji. Pia hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeona watoto wanacheza, mpira unaonekana. Hapa pia kuna wachezaji wazuri ambao wanaonekana huenda walikuwa hawapati fursa, lakini wanapoanzisha mashindano haya wanaona wachezaji wengi. Tunajifunza kupitia akademi nyingi. Ukiangalia kama akademi ya Azam Sports Federation, unaona kwamba wanaanzisha mashindano makubwa na yanaleta ushindani na wanakuza vipaji. Vipaji vingi vimekuzwa. Hata na sisi wakianzisha mashindano hayo, huenda Simba angeanzisha mashindano yao, Azam angeanzisha mashindano yao, Yanga angeanzisha mashindano yao. Tunapata vipaji vingi ambavyo baadaye vinaweza kaja kusaidia kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Unadhani elimu na kipaji vinaenda pamoja?
Kimsingi kama kijana ukiamua kupangilia mambo yako, ndio maana kuna academy kama hizi kwamba kuna muda unajifunza mambo ya shule na kuna muda unajifunza mpira. Lakini ukiangalia kwa mpira wetu sasa hivi, ukija mtaani unaona vijana kwamba kuna vijana wengine wanabezi sana kwenye mpira, wanaacha elimu. Hapo unakuja kukuta kwamba kijana anapata fursa labda ya kwenda nchi nyingine tofauti na Tanzania, anashindwa kutokana labda na lugha na labda elimu yake ipo fupi. Lakini ukianzisha mashindano kama haya na academy kama hizi, unaona kwamba watu wanajifunza elimu, wanapata na mafunzo ya michezo pia. Kwa hiyo ninachoshauri kwenye Jamhuri ya Tanzania, naomba kama mimi mchezaji wa Limbuko Sports Academy, huenda serikali ingeamua kuanzisha academy kama hizi, huenda tungekuza vipaji vingi na tungepata timu nzuri ya taifa ya Tanzania.
Ah, well done.
Dogo umetisha.
Well done.